Jifikiria nitakuja kukuta una hali gani. Kwa hiyo ndio maana nimechelewa.
Pia kutoka kwenye simu nimekwambia.
Sasa simu tofauti na tulivyokuwa tuko wote. Maana ile ni simu. Lakini tukiwa wote tunaongea vizuri, mambo yanakaa sawa. Simu haina nguvu kama tukiwa tuko wawili hivi.
Kwa hiyo usijali sana mpenzi wangu. Sasa nishakusamehe.
Ah, kweli?
Kweli vipi? Yaani
Nashukuru sana mpenzi wangu, maanake sijategemea kama umenisamehe.
kwa sababu kosa ulifanyia ni kubwa, lazima usitegemee.
Lakini hakuna kosa kubwa ambalo aliishi. Watu mnakaa mnaongea yanaisha.
Mchwa sabuni wenyewe mkubwa na unaishi. Sasa usikose.
Sasa nikwambie kitu mpenzi wangu. Nashukuru sana kwa kunisamehe. Ila nachokiomba, naomba unipakate ili nijue kweli mpenzi wangu umenisamehe kutoka rohoni, yani sio kwamba umenisamehe nje nje, yani kutoka rohoni.
Pakata.
Bwana wewe nipakate bana.
Ah, bwana sikia. Oa wewe.
Bana badi nipakate bana.
Nimekwambia nitakupakata lakini sio.
Ah, mimi nataka sasa hivi.
Ah, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Bwana ni badi bwana badi nini?
Na Nuru, Nuru nyanyuka. Ah.
Basi hujanisamehe, basi hujanisamehe.
Ah.
No, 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 no.
Sababu mtu anayekusamehe sasa kinachokuzuia wewe usifanye hivyo.
Nimekwambiaje sikia. Pakata.
Ah, bana wewe hujanisamehe. Yaani tatizo lako ukiigaga kitu rohoni unaweka muda wote huo. Hasa mimi nimekuja kufanya nini? Kama mtu unakuwa uelewi namna hiyo. Basi bwana. Maana sio kila kitu ulazimishi. Mtu nakwambia bwana nisamehe. Kuonesha tendo la kunisamehe nifanye hivi hutaki. Sasa mimi nifanyeje bana?
Kule wanawake wajinga. Yaani kosa la kumfumania eti nimemsamehe haraka haraka eti mwenyewe kwa nimemsamehe kweli. Eti nisamehe, nipakate. Akupakate nani? Sura kaa tenga.